Hii ni mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa. Pamoja na mwalimu sabu zake zinakuwa kama amekunywa gundi, tuvumiliane. Huko mbele ya safari tutafanya vizuri kwa sababu mashindano bado ni marefu marefu sana. Tusio na pressure na wote wana Simba wenzangu. Nachowaambia sasa hivi tuna staili mpya. Unajua miaka mingi sana. Unajua Nigeria sio timu wa masiala masiala. Nigeria ni bonge la timu zao kwa kweli zina uwezo kupita hata sisi Tanzania. Hata hicho tulichokipata sio haba. Isipokuwa nachoshukuru tu Simba tuendelee kushikamana kwa staili tuliokuwa nayo kama hii ya leo. Hawa jamaa zetu pamoja na kupokea wageni, tushaka benchi miaka mitatu hatujai kupokea wageni kwa staili hiyo. Wao wataendelea kupanda matembele, sisi tutaendelea kupanda ndege. Hakuna mtu ambaye alielewe hilo swala. Simba sio kuku na Simba nyati, pasi milioni. Sio na wasiwasi na Simba wenzangu yani.
Okay, leo mmeweza kutoa sare ya goli 0-0, si ndio? Lakini imekuwa ni nafasi kwenu kusonga katika mchezo unaofuata. Mnakutana na Platinum ya Zimbabwe. Unaongelea vipi kuelekea mchezo huu? Nini kikifanyike ili benchi la ufundi libadilike na muweze kupata matokeo mazuri, muweze kutinga katika hatua ya makundi?
Unajua ni mashindano makubwa sana klabu bingwa. Ukiangalia hata leo mpira tuliocheza, ile kasi tuliocheza leo, mimi sijaridhika naye kivile. Kwa sababu Simba inapocheza kwa mpira wa kasi, kwa mfano ukimwangalia yule winga wetu ule, Kamarade Luis Mixon Menino Mozambikano. Huyo ni mwanamume kutoka Msumbiji. Ile kasi yake, kwa mfano tungekuwa na mzee wetu wa Kukela pembeni yeye, pembeni yule kati pale kasimama Kagere au Boko. Alafu naye mwalimu wetu naye hii kila siku forward mmoja mmoja hii anaitoaga wapi? Hapa nyumbani sio tunataka tupate goli za kutosha. Sio tunataka matokeo. Yaani mimi nakwambiaje, kama mwalimu wetu anaamua sasa kwa mfano aweke kama forward mbili za ukweli yani. Kaka, hapa timu aina yoyote hapa ichomoi, timu aina yoyote. Mimi na uhakika kabisa kwa wachezaji ambao tulikuwa nao wote wako vizuri. Nafikiri kama Nyoni, kila mtu sikaona shughuli zake. Nyoni anapiga darisi mpaka hatua sita. Mimi napenda kumuita jina la DPP. Ukija kwa mjomba wao, yule ni IGP, shughuli yake nafikiri kila mtu anaona. Tuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kupita maelezo. Manula, si unamwona leo Manula kafanya kazi gani? Wale jamaa dakika mbili mara wamelala, mara wamedondoka, na staili hii wameelekezwa na jamaa zetu wa Utopolo. Hawa mkija kwa kasi mtatutia aibu sisi tuliokupokeeni. Mwe mnadondoka dondoka, mwe mnalalala kwa sababu wa jamaa Simba nyatiwi na Simba sio kuku kaka.
Au sio?
Ndugu zangu.
Bwana, kesho wenzenu wanacheza sasa. Nyinyi wa kimataifa wamemaliza, wanacheza ligi kuu. Wanakutana na Masau Bwire. Vipi, watachomoka kesho au ndio mechi ya kwanza wataweza kufunga?
Wenzetu kwa mpira wanaocheza ule kaka, Masabwile akikaa vizuri, mbona anapasua mapema? Wale walisema wanaleta wachezaji walikuwa wanapokea uwanja wa ndege kama staili yao. Wameenda kumleta yule nani yule anaitwa Yakobo, mimi namuita Ipe mfupi. Wameenda kumleta Sapongo akasema anapiga bichu hapa na Mbagala. Hamna kitu kaka. Wale hawana kitu. Kaka, Simba ndio hatari kila kitu. Kwani msemaji wetu kwani anavyoongea anaongea utani? Msemaji wetu anaongea uko serious.